Shalom kanisa. Kwa majina naitwa Christina Fioma, natokea Songea mjini. Nimekuja hapa kumshukuru Mungu. Nilikuwa na tatizo, nilikuwa nashika mimba, sitimizi miezi, najifungua watoto wanakufa. Lakini nilipokanyaga hii madhabahu, nashukuru Mungu nimepata mtoto, na nabii alinitabiria nitajifungua mtoto wa kiume na hakuna uharibifu utakaojitokeza, na limetimia.
Hey! Haya ya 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 ya. Oh! Unasema ulipokuwa ukipokea mimba nini kilikuwa kinatokea katikati ya safari?
Nilikuwa sitimizi miezi, najifungua watoto wanafariki. Sababu ya kuambia yeyote anayekuwa na matatizo akikanyaga mahali hapa matatizo yote yanaisha, na pia nabii akitangaza, wewe ni kuamini tu linatimia.
Naitwa Stefania Mwagama, natokea Luwawasi.
Hebu tuambie ushuhuda ulionao.
Lililonishangaza, nilikuwa nadhulumiwa shamba langu na serikali ya mtaa na viongozi wenzangu. Kwa hiyo ile shamba ilikuwa inaniambia la serikali, kila nikijaribu kulima ile shamba, yaani kila nikienda nikalima, yaani naumwa sana. Hadi mwaka jana sikuweza kulima ile shamba, nilimkodishia tu mtu
Na hii shida imekuwako kwa muda gani?
miaka mingi, yaani hata miaka 5 imefika.
Miaka 5 unatabikia ardhi yako.
Amina. Mungu alinitendea mambo makubwa kuhusu shamba langu. Pale kulikuwa na kiongozi, yaani kiongozi wa serikali wa juu, akawa amekuja pale kugawa lile eneo la shamba, akawa amekuwa anataka kujenga. Baada ya kwenda kule shambani ukuta eneo lile limekwaliwa, nikaenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, mbona shamba langu naona pale limekwaliwa? Akaniuliza lile shamba sio mimi, lile shamba ni la serikali. Kwa hiyo aliojenga pale ni kiongozi wa CCM, yaani wa ngazi za juu. Baadaye nikaona juzi nimeitwa niende wilayani, nikachukua ile karatasi, ndio hii nimekuja nayo. Mimi namshukuru Mungu wa mahali hapa kwa mambo makubwa hayo aliyonitendea. Yaani kosa kuja hapa ile shamba, yaani kosa Mungu wa mahali hapa ile shamba nilikuwa nanyang'anywa.
Kukosa Mungu wa mahali hapa ile shamba ningalikuwa nimenyang'anywa. Pigia Yesu makofi mazuri. Okay.